Visivyoonekana, oh, ndivyo vinavyofanya maisha. Maisha ni sawa na kitu maua, tena kuna kunyauka, tena kuna kupotea kabisa. Mimi nikijiona naona kama sintakufa, nikijitazama sana na unene wangu na afya yangu, basi kifo hicho kweli kwangu naona ni ndoto. Basi nikitazama na mali nilizo nazo, basi tukitazama na vyeo vilivyopo, basi kifo hicho kwangu ni ndoto. Mwili ukijiona unaona kama utakufa, kumbe unajidanganya sana. Maisha sio kitu, vyote ujivuniavyo hautakwenda navyo wewe. Mwili ukijiona unaona kama utakufa, kumbe unajidanganya sana. Maisha sio kitu, vyote ujivuniavyo hautakwenda navyo wewe. Kuna matajiri, vijana wazuri na mabinti wazuri sana, wametoweka wapo. Tukisoma katika maandiko, wapo kina Yusufu, wapo kina Daudi, wapo kina Goliati, walioumbwa na nguvu na mamlaka sana, wametoweka wapo. Kumbe sheria ya nchi na miongozo mbalimbali yote ni ya muda tu. Kumbe heshima yangu kwa mke au kwa mume, kumbe si kitu. Mali nilizo nazo, hayo magari, hayo mashamba yatakuwa ni mchango tu ya kusindikizana hatua za mwisho. Watachezea wengine, Watachezea wengine. Mimi nikijiona naona kama sintakufa, kumbe najidanganya, maisha yasiyo kitu. Kumbe najidanganya, maisha yasiyo kitu. Kumbe najidanganya, maisha yasiyo kitu. Oh, oh. Waswahili wanasema fedha ni sabuni ya roho, lakini si zaidi ya Yesu, lakini si zaidi ya Yesu. Kumbe tujivunie Yesu kuliko mali tulizo nazo. Kumbe tumpende Yesu kuliko vyote tunavyomiliki, maana hivyo si zaidi ya Yesu. Mwili ukijiona unaona kama utakufa, kumbe unajidanganya sana. Maisha siyo kitu, vyote ujivuniavyo hautakwenda navyo wewe. Mwili ukijiona unaona kama utakufa,